Na polisi huko Kajiado, mtazamaji, wanamzuilia mshukiwa mmoja wa uwindaji haramu aliyenaswa akisafirisha nyama ya pori kuelekea kaunti ya Nairobi. Afisa wa polisi ama mshukiwa huyo alikuwa akitumia pikipiki kuleta nyama hiyo kaunti ya Nairobi. Afisa wa polisi katika kaunti ya Kajiado, Daudi Loronyokwe alisema maafisa usalama wakiwemo maafisa wa huduma kwa wanyamapori waliweza kumkamata Mutua Mutie mwenye umri wa miaka 40 akisafirisha nyama hiyo kuelekea kaunti ya Nairobi. Mutua Mutie mwenye umri wa miaka 40 alitiwa nguvuni na maafisa usalama huko Kajiado wakati akiandamana na mwenzake baada ya juhudi zao za kusafirisha nyama hiyo kutibuliwa.
Kweli wao poachers wako na wakafahamia na wakashika mmoja wao. Walikuwa wawili lakini mmoja
Kufuatia makabiliano kati ya washukiwa hao na maafisa usalama, afisa mmoja alijeruhiwa huku mshukiwa mmoja akitoweka.
Alikaua swara mmoja, wakapatikana na hiyo nyama na pia wakapatikana na silaha ambaye ni slashers, torches, king'ora na vitu vingine.
Lakini alipohojiwa mshukiwa huyo Mutua Mutie alisema hakujua chochote, kwani yeye alikuwa amekodesha kusafirisha kifurushi hicho.
Kuna jamaa mwenye alikimbia ndiye aliniambia nimpeleke Masaini, akachukua kamzigo kake kako mahali. Alafu kufika huko akaniambia yeye uanga anafanya hii kazi, nimsubiri amalize kazi yake nimrudishe.
Mshukiwa huyo anasubiri kufikishwa kotini huku polisi wakitoa wito kwa umma kuwa macho katika kupambana na kero la uwindaji haramu.
Na tunaomba wananchi washirikiane na sisi, tuwe macho, tulinde wanyama wa pori wetu. Tunajua ni heritage yetu, ni employment ya vijana pia, na pia inaleta ushuru Kenya.